E bwana, hatimaye sababu ya Harmonize ambayo imesababisha mpaka albamu yake kuweza kufutwa kwenye digital platform tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii imeweza kupatikana. Na hii sababu si tu kwamba ni rongorongo za mtaani, bali ni kutokana na kitu ambacho Harmonize kuweza kukifanya baada ya hiyo album kuweza kufutwa toka jana, au sio? Na kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa Harmonize utagundua kwamba toka jana zile nyimbo zote ambazo Harmonize alikuwa ameziupload ambazo zilikuwa zinapatikana YouTube, ukisearch pale ulikuwa hauzipati, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo album ilikuwa imefutwa na digital platform kama vile Deezer, Tidal, YouTube pia hizo nyimbo zote zilikuwa hazipo, au sio? Ndio maana kulikuwa na hizo story story kwamba hiyo album haipo tena, lakini Harmonize kaweza kuposti habari kwenye ukurasa wake wa Instagram au taarifa kwamba zile nyimbo zote ambazo zilikuwa zimefutwa manake zimeshaanza kurudishwa, na akasema kwamba kufikia saa 7 basi kwenye YouTube zitakuwepo nyimbo zote ambazo zilikuwa zimefutwa. Lakini sababu halisi ya kwamba kwa nini hiyo albamu hizo iliweza kufutwa hajatoa, au sio? Sasa kutokana na utafiti ambao mimi nimeweza kufanya, nimekuta kwamba moja kati ya wimbo ambao ulikuwepo kwenye hiyo album ambao unaitwa Shake Your Body ambao amefanya yeye pamoja na Burna Boy, huo wimbo haupo tena, ambapo inadaiwa kwamba inawezekana ndo ikawa chanzo cha kufutwa kwa hii album kwenye digital platform tofauti tofauti, au sio? Na kama tunavyojua kwamba Harmonize kipindi anazindua hiyo albamu yake aliweza kusema amefanya nyimbo tatu ye pamoja na Burna Boy, maanake kuna nyimbo mbili ambazo bado zipo store, lakini kwenye hiyo album ameamua kuweka hiyo Your Body ambayo amefanya yeye pamoja na Burna Boy, lakini akasema kwamba baada ya muda mfupi sasa ataenda kuachilia pia hizo nyimbo mbili, au sio? Sasa sababu ni kwamba wanadai kwamba ule wimbo kwanza alikuwa jamaa amesample kutoka kwenye wimbo wa Papa Wemba ambao unaitwa Show Me The Way, au sio? Na kama tunavyojua kwamba huyu msanii Papa Wemba alifanya vizuri, lakini kwa sasa hivi ni marehemu, au sio? Sasa watu wanadai kwamba baada ya Harmonize kuweza kutoa hiyo ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Burna Boy ambayo inaitwa Shake Your Body, watu walianza kujiuliza kwamba je, ni kweli kabisa huyu Harmonize ameushirikisha uongozi wa Papa Wemba kuhusiana na kusample hiyo ngoma? Lakini si tu yeye, bali kuna nyimbo nyingi tu ambazo Harmonize kasample mle ndani. Kwa hiyo baada ya kuona vile, watu wengi hawakujawa na wasiwasi kwa sababu si tu wimbo moja, kuna nyimbo nyingi sana, au sio? Kwa hiyo hawezi kufanya vile pasipo kwa taarifu wasanii husika. Kwa hiyo watu wanadai kwamba ule wimbo kwa sasa hivi ni kwamba haujarudishwa, na mimi nimeweza kupita na nikakuta kweli ule wimbo ambao amefanya Harmonize pamoja na Burna Boy haujarudishwa mpaka sasa hivi. Na ukiangalia mtiririko kwenye albamu yake kwa sasa hivi, nyimbo ambazo zimerudishwa ni kwamba wimbo wa kwanza upo, lakini wimbo wa pili ndio ulikuwa huu ambao unaitwa Shake Your Body ambao amefanya yeye pamoja na Burna Boy, lakini kwa sasa hivi wimbo wa pili unaonekana ni Fall in Love, au sio? Sasa design kama hiki kitu kikawachanganya na kusema kwamba inawezekana ndio ikawa ni sababu ambayo imemfanya mpaka Harmonize kuweza kufutwa albamu yake, au sio? Lakini yeye binafsi hajatoa hiyo sababu. Kitu ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram naweza nikakusomea hapa kwa haraka haraka ni kwamba yeye tu ameposti ile albamu yake yote akionyesha nyimbo zake na pamoja na cover, alafu akaandika kwamba "Hello my people, sorry kwa usumbufu uliojitokeza jana." Maanake ni kwamba anaomba msamaha sasa kuhusiana na usumbufu ambao jana ulijitokeza kwa sababu albamu yake iliweza kufutwa, au sio? Na akasema kwamba Afro East 2020 kutokuwepo katika digital platform zote. Akasema kwamba anapozungumza na wewe Afro East 2020 tayari imesharudi na ipo kwenye Apple Music, Spotify, digital nini Tidal, lakini Audiomack, Boomplay. Lakini akasema kwamba kufikia saa 7 anasema kwamba itakuwepo yote live kwenye YouTube pia, au sio? Ya, akasema kwamba asanteni kwa sapoti yenu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba yeye tayari anawasanua mashabiki kwamba ile albamu yote imesharudi, lakini kikubwa ni kwamba ile albamu imerudi pasipo yani wale viewers wale hawapo tena, au sio? Maana yake ni kwamba hiyo album ilikuwa imefutwa, haikuwekwa private wala haikufanywa nini, yani ilifutwa moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanadai kwamba ni labda inawezekana hakuconsult uongozi wa Papa Wemba, au sio, kuhusiana na kusample hiyo ngoma ambayo inaitwa Show Me The Way.
Au sio? Maanake tu amechukua kazi za watu na nini na kufanya pasipo kutaarifu uongozi husika. Kama tunavyojua kwamba Papa Wemba alikuwa ni msanii mkubwa na tayari sasa hivi kashafariki, lakini kazi zake zina hatimiliki, maanake zipo chini ya uongozi fulani. Kwa hiyo mtu yoyote ambapo utaonekana labda umechukua kazi yao pasipo kuwataarifu, maanake wana uamuzi wowote ule wa kukufanya, kwa sababu sheria ipo, au sio? Na sheria hairuhusu kwamba mtu yoyote unajisikia tu kufanya kazi ya mtu na unafanya mpaka uongee na uongozi husika. Kwa hiyo inavyoonekana wakina Akon, lakini pia wasanii tofauti tofauti ambao kasample kazi zao wenyewe hawajalalamika kuhusiana na hii issue, lakini inaonekana uongozi wa Papa Wemba umelalamika, ndio maana hajataka tena kuirudisha ile ngoma. Lakini kutokana na kitu ambacho aliweza kukiongea kwenye uzinduzi wake wa album, maana yake ni kwamba kuna ngoma mbili tayari zipo store ambazo amefanya yeye pamoja na Burna Boy. Kwa hiyo anaweza tu akareplace pale, au sio? Maana yake akatoa hiyo Shake Your Body, maana yake akarudisha ngoma nyingine ambayo amefanya yeye pamoja na Burna Boy. Tuendelee kusikilizia, maybe Harmonize anaweza akafunguka, labda sababu sio hii exactly, lakini ni kutokana tu na kwamba albamu yote imeweza kurudishwa, lakini huu wimbo haupo, au sio? Maanake kama huu wimbo haupo ni kwamba tayari inawezekana ndo ikawa sababu maalum ambayo imesababisha mpaka hii album kuweza kufutwa. Kuna wengine wanadai kwamba ukipita kwenye Instagram, kwenye page ya Instagram ya Harmonize, ukienda pale kwenye bio yake utakuta kuna linki pale, au sio? Na ukiingia pale itakupeleka kwenye digital platform tofauti tofauti ambapo hiyo album inapatikana. Maanake ile linki ni ya album yake. Maanake ukiifungua sasa, utaenda kwenye digital platform tofauti tofauti ambapo hiyo album imepakiwa. Maanake utakuta pale kuna Tidal, kuna Deezer, kuna YouTube, kuna YouTube Music, kuna Boomplay, sijui kuna nini na nyingine nyingi zote. Kwa hiyo wanadai ukifungua pale YouTube account ambapo hiyo album kwa sasa hivi ipo, wanadai ile account si ya Harmonize Official. Tunajua kwamba account ya Harmonize ina subscribers milioni 1.5, au sio? Lakini hii hapo hivi ambayo ipo kwa sasa hivi haijafikisha hata subscribers 1000, maana yake na subscribers 700 na kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi pia wameweza kushangazwa nacho, kwa sababu hii album imeweza kufutwa kwenye account ya YouTube ya Harmonize, lakini kwenye hiyo mpya ambapo hiyo album kwa sasa hivi inapatikana, maana yake ukienda hata hii ngoma ya Burna Boy pamoja na Harmonize ipo bado inapatikana. Kwa maana yake wamefuta hiyo album kwenye account yake official ya Harmonize ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 1.5, lakini kwenye hii mpya ambayo kwa sasa hivi ameweza kuifungua, na hisi amefungua kwa sababu pia inaitwa Harmonize vile vile. Kwa hiyo utakuta pia hii ngoma ya Papa ya Harmonize pamoja na Burna Boy ambayo amekopi au amesample kwa Papa Wemba pia ipo kule, au sio? Tuendelee kusikilizia ni nini ambacho kimemkuta Harmonize, kwa sababu hadi sasa hivi uongozi wake, lakini yeye pia hajaweza kufunguka chochote kile, au sio? Tuendelee kusikilizia alafu tutasanuana. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, nitaweza kupita nayo.